Ndugu zangu, watu wa Himo, watu wa Vunjo, tumepita asubuhi hii kuwasalimia kwenye operation yetu ya chama inayoitwa No Reforms No Election. Chama chetu kimechukua hatua ya kusema kama hapata kuwepo na mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi, sisi tutaunganisha wananchi nchi nzima kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Na tumefikia hapo kwa sababu kwa miaka sasa zaidi ya chaguzi tatu zimethibitisha kwamba nchi hii uchaguzi hauwezekani tena. Uongo kweli? Mwaka 2019 Chadema katika nchi hii tulikuwa tunaongoza zaidi ya 35% ya vijiji nchi nzima. Tulikuwa tunaongoza mitaa karibia 26% nchi nzima. Chadema tulikuwa na wabunge mwaka 2020 zaidi ya wabunge 72. 2015. Ilipofika 2019 Chadema iliyokuwa inaongoza vijiji 30% na CCM ilikuwa na 60% na kitu, Chadema ikashuka ikawa 0%, CCM ikapanda ikawa 100%. Kwa vijiji vyote nchi hii mwaka 2019 vikawa vinaongozwa na CCM, vitongoji vyote CCM, mitaa yote CCM. Hivyo hivyo ilipofika 2020 mimi nilikuwa mbunge pale Tarime, tulikuwa tunaongoza halmashauri. CCM ilikuwa na madiwani 10, sisi tulikuwa na madiwani 16 na mbunge, na Tarime mjini na Serengeti, Moshi mjini. Meya Boni alikuwa anaongoza Dar es Salaam kule Kinondoni. Ghafla tukapoteza madiwani wote nchi nzima, madiwani wakawa CCM. Tarime tuliokuwa na madiwani 16 tukabaki na mmoja tu, tukapoteza na mbunge. Hiyo ni 2020. Baadaye Mungu akafanya aliyoyafanya, Magufuli akaondoka duniani. Huyu mama akatuita, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu watano walioteuliwa na chama chetu tukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe na Mnyika na wakili Mtobesya na dada Zeudi kutoka Zanzibar. Tukaenda Ikulu tarehe 20 mwezi wa 5, tarehe 22 mwezi wa 5. Tukakutana na rais, tukazungumza naye. Akatuambia yeye katika utawala wake hataki kuona watu wanaonewa, watu wanatekwa, watu wananyang'anywa mali. Akatuambia hataki kuona wizi wa uchaguzi. Na kama mnakumbuka alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari akiwa nje ya nchi, alisema yuko tayari kuwa rais wa term moja, lakini aachie nchi hii mabadiliko makubwa. Akaja na vitu vinne, mambo manne. Akasema anataka kufanya kitu kinaitwa reform, mageuzi. Anataka kuwa na kitu kinaitwa resilience, uvumilivu au ustahimilivu ili akosolewe. Akasema atafanya kitu kinaitwa rebuild, kujenga upya. Tukazungumza na chama chake kwa zaidi ya mwaka mmoja, wanatudanganya. Nakumbuka Abdurahmani Kinana akiwa makamu mwenyekiti wa CCM alienda kwenye mkutano mkuu wa ACT akaahidi, akasema najua hamwezi kuniamini, ingieni kwenye YouTube ziko huko, najua hamwezi kuniamini kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza huko nyuma. Mtu aking'atwa na nyoka, hata akiguswa na jani huwa anakuwa muoga, lakini naomba mniamini, chini ya Rais Samia uchaguzi hautaharibiwa, uchaguzi hautaibiwa. Ahadi zikawa nyingi sana. Nini kilichofanyika mwaka jana tarehe 27 mwezi Novemba? Watu wa Himo, nini kilichofanyika? Yale yale aliyotuahidi kwamba hatafanya, Na akafanya kwa nguvu zaidi. Tena kipindi hiki aliyefanya mkwe wake Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ambaye ameoa binti yake. Kwa ni mambo walijadiliana, mkwe wake akaja akakata majina, anasema amekata majina ya wagombea wa upinzani 26,000 kwamba hawajui kusoma na kuandika. Miongoni mwa watu walioambiwa hawajui kusoma na kuandika ni yule kijana yule Deogratias Mahinyila, huyu hapa, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Miongoni mwa watu wanaomtetea Tundu Lissu ni wakili Mahinyila huyu. Aliambiwa hajui kusoma na kuandika, lakini CCM darasa la 4 anajua kusoma kuliko wakili huyu hapa. Huyu amesoma sekondari, akaenda chuo kikuu, akamaliza digrii ya sheria Mlimani, akaenda Law School ya Tanzania, anaambiwa hajui kusoma na kuandika. Kwamba chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kinachoheshimika duniani, leo kinatoa graduate ambao hawajui kusoma na kuandika.
Maajabu.
Sasa kwa nini tumekuja kwenu tunazungumza kuhusu uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi? Na hapa naomba mnielewe. Katiba yetu ya ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Na na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Ibara ya 9, naomba nisome kipengele I, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yakielekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Kwamba serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwenye kura yako wewe, ili serikali iwajibike kwako. Serikali lazima ikuogope wewe mwananchi, kwa sababu wewe badala ya wewe, mimi na watu wa Tarime wote, watu wa Himo wote, watu wa Moshi mjini, watu wa Arusha, tutoke wote twende bungeni kujiwakilisha. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende, kwa sababu hakuna ukumbi wa kututosha wote. Ndio maana ya kipengele hiki. Ndio maana ya kwamba sio mamlaka yako, nchi hii ni mali yako. Sio kwamba mamlaka yako yote umesarenda kwa mtu. Umekaimisha kwake kwa muda ili awajibike kwako. Ndio maana kipengele C kinasema serikali itawajibika kwako. Na wote nchi hatuwezi kuwa marais ili tusimamie rasilimali zetu. Tunampa mtu mmoja mamlaka hayo kwa niaba yetu. Ndivyo katiba inavyosema. Na hayo mamlaka hatujampa bila masharti. Kuna masharti hapa kwamba lengo kuu la serikali ni ustawi wako. Nikisema ustawi mnanielewa watu wa Himo? Nikisema ustawi wako unanielewa vizuri? Kwamba lengo kuu la serikali, lengo namba moja la serikali ni kukufanya wewe ustawi, uishi vizuri, ulale vizuri, utibiwe unapoumwa, usome vizuri na upate unachostahili. Ndio lengo la ustawi. Na katiba inasema utajiri wa nchi yetu lengo lake itakuwa ni kuondoa umaskini, maradhi na ujinga. Nikiwauliza watu wa Himo, leo tuna miaka 63 baada ya uhuru, hayo malengo yametimia? Serikali bado iko kwenye hayo malengo? Na wauliza twende pamoja, maana mimi sitaki kusema peke yangu. Tuko kwenye malengo hayo bado? Serikali inafuata katiba kama inavyotaka? Inakuwaje kama lengo la katiba inavyosema kwamba serikali itakuwa kazi yake ni kuondoa umaskini, inakuwaje watu wetu bado ni maskini katikati ya nchi hii ambayo ni nchi pekee duniani yenye Tanzanite, haipatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika nzima, wa pili duniani, mlima wenye urefu wa futi zaidi ya 5,000, mita zaidi ya 5,000, futi 19,000. Mlima wa kwanza Afrika nzima, Wa pili duniani kwa urefu. Nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, Ziwa Victoria. Nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, Ziwa Tanganyika. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi ambayo inatoa madini yanayoitwa uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yako Tanzania. Nchi ambayo unaenda kule Kabanga, Kagera, unakutana na madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza ndege na kutengeneza betri za simu mnazozitumia yanatoka Tanzania. Nchi ambayo ina almasi pale Mwadui, ina makaa ya mawe, ina chuma, ina ardhi kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Kwa nini watu wetu ni maskini? Kwa nini mpaka leo watu wanakosa madawa hospitalini? Kwa nini watu wanakufa kwa magonjwa yanayotibiwa? Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, tuna watu milioni 63. Inahitaji ardhi, tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Unaunganisha nchi nne bado tunazizidi. Kwa hiyo ardhi tunayo. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nikizungumza ardhi ni pamoja na vyote vilivyomo. Tuna ardhi yenye Tanzanite, tuna ardhi yenye madini ya chuma, tuna ardhi yenye dhahabu ya tatu duniani, tuna ardhi yenye maji, tuna ardhi yenye almasi, tuna ardhi yenye gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Kama tuna ardhi, kama tuna watu, tunakosa nini? Tunakosa nini? Tunakosa siasa safi na uongozi bora. Ndio maana tumekuja kuzungumza na nyie kwamba hatuwezi kupata siasa safi na uongozi bora chini ya utaratibu ulioko sasa. Tunataka tubadili huu utaratibu, twende kwenye uchaguzi, tusimame majukwani, wananchi muamue. Tukiwa na tume huru, hata Chadema ikiingia madarakani ikiahidi uongo, wananchi mtakuwa na nguvu ya kuipiga chini na kuweka mtu mwingine. Ndicho tunachokipigania. Ndio maana tumekuja kwenu asubuhi ya leo. Wangapi mnaunga mkono msimamo huu? Wangapi mnaunga mkono? Tunataka mabadiliko ya kiuchaguzi. Ndugu zangu, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Hebu fikiria hivi, watu wa Moshi. Moshi lilikuwa ni Moshi, Kilimanjaro na Kagera ni maeneo ya mwanzo kabisa ambayo yamekuwa na wasomi wengi, na wasomi hawa walisomeshwa na Cooperative Union ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya kahawa. Uongo kweli? Kahawa ni zao ambalo limeiendeleza Moshi, Kilimanjaro. Leo kahawa imekufa, nasema uongo? Lakini duniani kahawa ni the most traded commodity baada ya crude oil. Ni zao yani baada ya mafuta, sio hata dhahabu, baada ya mafuta, kitu ambacho kinauzwa zaidi kwenye soko la dunia namba 2 ni kahawa, ukitoa mafuta tunayotumia kwenye magari. The most traded commodity baada ya crude oil. Leo nilipokuwa naangalia bei ya robusta kwa kilo kwenye soko la dunia ni $8. Ingieni hapo, mna simu hizo msio mnatumia kupiga picha tu, mzitumie kujielimisha. $8 per kg. Arabica ni dola 5.3. $8 ni zaidi ya shilingi 20,000 kwa kilo. Kahawa imekufa. Mlikuwa na viwanda hapa vya coffee curing, uongo kweli? Vilikuwa vinaajiri watu wa Moshi. Kwa hiyo kahawa inatoka shambani inaingia kwenye coffee curing Moshi, inachambuliwa, inaenda Ulaya, inafuata pesa Ulaya. Pesa hii ikitoka Ulaya inaingia kwenye kiwanda cha coffee curing, inamlipa mwajiriwa pale. Yule mwajiriwa akipata pesa anajenga nyumba na kuajiri wewe fundi.
Wewe ukipata pesa unanunua kitanda kwa fundi seremala wa hapa Himo. Yule fundi seremala ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga hapa Himo. Pesa inazunguka miongoni mwenu. Leo hiyo kitu imekufa, ajira imekufa. Hivi mnaelewa ninachokizungumza? Mnaelewa vizuri? Tulikuwa na kiwanda cha Tanalisi hapo Moshi, uongo kweli? Kwa sababu Mwalimu aliweka hivi viwanda alikuwa anajua Simanjiro ni wafugaji, wapi ni wafugaji, huku kote ni wafugaji. Kiwanda cha Tanalisi kilikuwa kinatumika kuchakata ngozi za ng'ombe zinazotoka Simanjiro, toka Ngorongoro, toka wapi, zinakuja hapa zinachakatwa kuwa ngozi, ndio zinazoenda kutengeneza mikanda ya nguo tunazovaa, viatu vya gharama kubwa zaidi ni ngozi, makochi tunayokalia ya gharama kubwa ni ngozi, yakawekwa hapa. Maana yake ngozi ikitoka hapa imeacha pesa Moshi, imeacha ajira Moshi. Mtu wa Moshi akipata pesa, kijana aliyeajiriwa Tanalisi atahitaji kujenga, atanunua simenti kwenye duka lako. Wewe utaagiza simenti kutoka Twiga. Twiga italipa corporate tax serikalini, italipa pay as you earn, serikali itapata mapato makubwa zaidi, itaajiri askari zaidi. Mtoto wako aliyeko nyumbani angepata kazi serikalini. Shule ambazo hazina walimu lakini walimu wako mitaani wangepata kazi. Leo ajira hamna. Kwa nini? Tanalisi imekufa. Arusha tulikuwa na General Tyres inatengeneza tairi, inaajiri watu wetu. Tairi zikituishia tunanunua hapo General Tyres, pesa inabaki miongoni ndani ya nchi yetu. Leo hata tairi ya bajaji au bodaboda hatutengenezi. Kuna bodaboda kila kitongoji nchi hii zimejaa hizo hapa. Tairi ikiisha hapa Himo ya bodaboda, pesa inatoka hapa inakwenda Guangzhou China kutafuta tairi. Tunatoa pesa Himo au Kemakorere kijijini kwetu au Chunya, inakwenda China kutengeneza ajira za watu. Mtatengenezaje ajira kwenye nchi hii? Tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo, ndio maana hawawezi kushindana na sisi kwenye majukwaa kwa hoja. Wanatupiga risasi, wanateka watu, wanamkamata Lissu, wanamweka ndani, wanamfungulia kesi ya uongo, wanataka kutunyamazisha. Chadema tumekataa kunyamaza. Nyie Himo mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tumekataa kunyamaza. Tutanyamaza tukiwa kaburini, na hata tukiwa kaburini kelele zitatoka kule kuambia lazima nchi ibadilike. Tumekataa kunyamaza. Inakuwaje tuna nchi ambayo Mwalimu Nyerere alijenga uwanja wa ndege wa Kia, mtalii akishuka analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55. Uwanja upo tangu zama za Mwalimu. Eti leo hatuwezi kukusanya pale hela, hatuwezi kuendesha uwanja huo, tuko milioni 63, wameuchukua wamemkabidhi Muomani ndio auendeshe, kwamba sisi Watanzania wote ni ndondocha, hatuwezi kusimamia uwanja wa ndege tu, anapewa Muomani. Tuna serikali hapa? Na waulize watu wa Himo, tuna serikali hapa? Kama unakuwa na bandari ambayo umezungukwa na nchi sita landlocked, Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia, Kongo, zinatutegemea sisi. Ili Mkongo aendeshe gari lazima ipite kwenye maji ya Tanzania. Mungu ametupa bure maji, hayaishi leo wala kesho. Gati ni kujenga gati, pesa iingie. Bandari ni mlango wa fedha. Wamechukua wamemkabidhi Mwarabu wa Dubai mpaka kiama, mpaka mwisho wa dunia. Mkataba mpaka mwisho wa dunia. Kiama. Dubai wako milioni 3. Mwaka 61 tunapata uhuru walikuwa 70,000. Sisi tuko milioni 8. Tuna chuo kikuu mwaka 63. Dubai wanatembea vichakani wanajisaidia. Kwanza hakuna vichaka jangwani, wanatembea peku kwenye jangwa wanaokota dates. Sisi tuna chuo kikuu wako milioni 3, sisi tuko milioni 63. Sisi hatuwezi kuendesha bandari, watu milioni 63 ni ndondocha, Dubai milioni 3 ndio wana akili. Tuna serikali hapo? Alafu wanataka tunyamazie haya? Mzee wangu shehe, Haya ni mambo mazuri haya? Ni mambo mazuri haya mzee? Haya sio mambo mazuri. Hata wana CCM mlioko hapa, kwani tunayosema haya ni mambo mabaya? Kwa nini tunapigwa risasi? Kwa nini tunakamatwa? Kama huyu mama anajiamini, kila sehemu anayotembea mama, watu wakikohoa tunamshukuru mama, kikohozi kizuri cha mama. Mvua ikinyesha tunashukuru mvua ya mama. Kama anajiamini, kwa nini anaogopa uchaguzi? Tunataka uchaguzi huru. Lissu asimame hapa na yeye asimame hapa, zipigwe dakika 90 za wananchi. Ndicho tunachohitaji, wala tuna ugomvi na mtu. Tunataka wananchi muwe na uwezo wa kuheshimiwa na viongozi. Tunakuaje na wabunge ambao hawawezi kusemea wananchi katika mambo makubwa kama haya? Watu wanatekwa, watu wanauawa. Hakuna thamani ya kulinganisha na uhai, mzee wangu. Binadamu halinganishwi na kitu chochote. Binadamu ni zaidi ya majengo, ni zaidi ya magari, kwa sababu haya magari tunayotembelea ni uvumbuzi wa binadamu mmoja. Alikaa akapata wazo, akatengeneza gari, leo dunia imesaidika. Ndege tunazozitumia amevumbua mtu mmoja. Umeme tunaotumia ni mtu mmoja. Leo wanatekwa watu. Amepotea kijana mdogo Deusdedith Soka kwa sababu eti anaandika rais kwenye mtandao. Unajuaje kama Deusdedith Soka angekuja azae mtoto avumbue dawa ya kansa aokoe dunia nzima? Unajuaje? Unajuaje kama Mdude Nyagali angezaa mtoto avumbue dawa ya ukimwi asaidie dunia? Unamua kwa nini? Unampoteza kwa nini? Kama mtaki vyama vingi, kwa nini msifute? Chadema tunapitishwa kwenye makaa ya moto, sio kwa sababu sisi ni wakorofi, sio kwa sababu hatufuati sheria, ni kwa sababu tumeamua kuwa wima na kukataa siasa za uongo na ujanja ujanja. Tumesema tutasimama imara mpaka tubadilishe nchi. Wanatushambulia. Lissu ni mwanasheria, amepigwa risasi 16. Lissu sio kibaka, Lissu sio mwizi. Angeweza kukaa huko aliko na asirudi Tanzania, lakini kwa mapenzi yako na mimi na wewe amerudi kuja kuisemea nchi hii. Tunakuaje taifa ambalo tuna kila kitu alafu vijana wetu wanafanya betting mitaani, hakuna ajira, alafu tunaambiwa tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio kweli. Tanzania hakuna tatizo la ajira. Tunaongozwa na wajinga, hawana uwezo, wametengeneza tatizo la ajira. Utatatuaje tatizo la ajira wakati toothpick unaagiza kutoka China? Miti hii hapa, huwezi kutengeneza hata kijiti cha kutolea nyama kwenye. Utatatuaje tatizo la ajira? Tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo, na ndio maana wanatumia nguvu kupambana na sisi. Sisi tunatumia akili, sisi hatutumii nguvu. Tunakuja kushawishi wananchi. Ndio maana tunaweza kufanya mkutano asubuhi hapa, hatujaletea mtu gari hapa, wamekuja wenyewe organically, na hawa hao wanatosha kwenda kuzungumza na watu. Everywhere ni hujuma. Na kuna wenzetu wamekengeuka, wanasema sisi mimi nakataa uchaguzi. Mimi nimekuwa mbunge, mimi na Rusi Owenya tumekuwa wabunge, tunajua utamu wa ubunge. Mshahara wa mbunge milioni 12 kwa mwezi wakati ule, leo milioni 18. Nakataje ubunge mimi? Sitting allowance. Mbunge akai bure, makalio ya mbunge hayapaswi kuumia bila malipo. Kuna kitu kinaitwa sitting allowance na per diem. Mbunge analipwa 600,000 leo tunavyozungumza, kwa siku, sio siku mbili, siku. Na mbunge anaingia kazini saa 3 mpaka saa 6, ana break. Kantini iko pale imejaa mandazi, sijui nini nini, mashelfu yamejaa, nakaa pale saa 6 umebreak. Ukisikia wanasema mbunge anakwenda kwenye semina ukumbi wa Msekwa, ni hera. Mbunge afundishwi bure. Yeye afande, si mnapigishwa kwata bure, semina za bure. Mbunge badala ya unapofundishwa si unatakiwa kulipia mafunzo. Mbunge analipwa ili afundishwe. Kwa ukisikia mbunge ana semina, 120,000 imeingia.
Hakuna mbunge kukaa bure. Akibreki anaingia baadaye saa 11 mpaka saa 2, siku imeisha, 600,000 imeingia, mshahara wa huyu mama mwezi mzima. Alafu anaenda bungeni, wizara yenu ya mambo ya ndani, badala wajadili pensheni yako, badala wajadili makazi yako, badala wajadili mshahara wako, wanakwenda kujadili eti mama anatukana. Hotuba ya mambo ya ndani, badala ya kuangalia maisha ya askari mnao watuma kupiga watu, warau mseme basi hawa kina mama, kwa sababu sikilizeni ndugu zangu, sisi hatuna ugomvi na askari. Hawa ni watu muhimu kwenye jamii sana. Wasipokuwepo tutararuana. Ndio maana wazungu wanawaita men in uniform. It's a noble profession, ni kazi ya wito ya utume. Huyu mama amekula kiapo cha kutoa maisha yake akulinde wewe. Risasi ikipigwa hapa, wakati sisi tunakimbia kuelekea kule tuokoe maisha, yeye anakimbia kuifuata risasi ili akuokoe wewe. Ndio kazi hiyo ilivyo. Hawa ni watu wanastahili kulipwa vizuri, lakini unakuta kilaza mbunge darasa la 4 anapiga makofi pale, analipwa milioni 18, huyu analipwa 600,000. Alafu anamtuma huyu mpige Heche anayekusemea wewe ili mshahara wako upande. Na huyu ananipiga. Tumelaniwa sisi, sio bure. Kuna shida kubwa kwenye kuna shida kwenye nchi hii. Wakati mwingine unajiuliza hivi hao watu nani amewaroga? Unapiga mtu anayekusemea. Tusipokuwepo hao watu watatuuza. Nchi hii itageuka kuwa ya Wachina na Waarabu. Kariakoo sasa hivi Wachina wanauza mpaka nyanya, mpaka imo wamefika. Ndio hao wanavurugana mpaka na Wakenya. Vijana wa hapa wamekwenda kujiajiri Kenya kule. Vurugu yoyote inayoletwa kutoka Kenya, mnawajua Wakenya. Nchi tajiri kama hii, watu wetu ni maskini kwa sababu ya uongozi. Tumekuja kwenu kuwasihi, tuungeni mkono, tubadilishe nchi hii. Hii sio nchi ya watu kupewa tasafu. Hii ni nchi ambayo inastahili kila mtu kupewa pension. Na sisi tumesema kwenye maandiko yetu, tukiingia madarakani, kila Mtanzania anayetimiza miaka 60 anastahili kupata universal pension. Kila Mtanzania anastahili kuwa na bima ya afya ya serikali, kwa sababu tuna uwezo huu. Hawa askari, walimu, si nini, ingawaje wanapewa pension kidogo, lakini hata mimi nilipokuwa mbunge nimemaliza miaka 5 tu, milioni 272 nikapewa kiinua mgongo. 5. Huyo anafanya kazi miaka 25 anapewa milioni sijui 20 sijui 30. Mbunge mjinga fulani tu miaka 5 sasa hivi watapewa milioni 400. 5 afande, 400 imeingia. Na mbunge akopwi. Yaani pensheni yetu imeingia kabla ya bunge kuvunjwa, kwa sababu bila hivyo bunge halivunjiki. Wanasemaga weka kwanza, nikishasoma muamala humo ndio tukaende kuvunja bunge. Kwa hiyo sisi tumepewa pension siku 4 kabla ya kumaliza shughuli ya kustaafu. Yaani kabla hatujastaafu mpunga huko kwenye akaunti. Na mimi nimeisha uhamisha, nimeweka kwenye akaunti nyingine. Ndio tunaenda bungeni sasa, kikao cha kuvunja bunge. Sasa hizi watakula 400. Sisi tumesema hivi, kila Mtanzania analitumikia taifa hili kwa njia yake. Wewe fundi ujenzi ndio unaowajengea askari kituo cha polisi wakae, ndio unayetujengea nyumba, na wewe unalitumikia taifa. Wewe mkulima, wewe ndio umelima ndizi, umemletea mwalimu akakaa ofisini afundishe, akatumia mkungu wako wa ndizi. Wewe mlima mahindi ndio ulituletea unga tukatumia ofisini. Wewe mchoma mkaa ndio uliyetuchomea mkaa tukatumia kama nishati. Wewe bodaboda ndio ulitusafirisha. Dereva wa basi ndio anatubeba kutupeleka Dar es Salaam. Dereva wa lori ndio anatuletea simenti. Kila mmoja analitumikia taifa hili na kila mmoja anajenga taifa hili. Kila mmoja anahitaji pension anapofikisha miaka 60. Sisi tutalipa pension watu wote, kwa sababu kila mtu ameni. Hivi ni nani ana umuhimu kwenye nchi hii? Tusipokuwa na mkulima hao watakao ofisini? Kwa watumishi wa serikali tu ndio wanajenga nchi hii.
Hapana.
Kila mtu anajenga nchi, si uongo kweli? Mkulima anajenga nchi, mfanyabiashara anajenga nchi, na wote tunalipa kodi, na wote ni pesa yetu. Kwa hiyo Chadema tumesema utakapotimiza miaka 60 kila mzee atakula pension ya serikali, na hilo tutalisimamia. Lakini kwanza tubadilishe mifumo ya sheria za uchaguzi, twende kwenye kushindana kwa hoja. Haiwezekani watu wa Himo, mechi inachezwa Simba na Yanga, alafu refari ni Haji Manara. Inawezekana hiyo mechi? Mtu atachezewa penalty, faulu katikati, Haji anasema hii ni penalty. Au mechi ya Simba na Yanga, Ahmed Ally ashike kibendera upande mmoja. Inawezekana hiyo? Atawaambia wachezaji wake wote kaeni huko huko, yani wewe namba 9 ubaki huko wala usirudi. Yoyote wewe funga, hakuna offside hapa, mimi ndio nimeshika kibendera. Uongo kweli? Leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni ya CCM. Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa NEC, alafu wanatuambia Chadema twende kwenye uchaguzi. Ni halali hiyo shehe?
Uhuni huo.
Mzee wangu, ni halali? Sio halali. Ndio maana tumekataa. Kwa sisi sio wakorofi. Haya mnayosikia mara si wafute ruzuku, ni kujaribu kutunyamazisha, na sisi hatutanyamaza kwa sababu jeuri yetu ni wananchi. Wakifuta ruzuku, wananchi watatuchangia. Mwenye 1000, mwenye 100, tutaendesha chama hiki. Wameanzisha chama kikaragosi kipambana na Chadema. Chadema imeishinda CCM na dola na serikali. Wewe nani ndio utaweza kweli kupambana na Chadema? Chadema ilishaenda dipu mno. Hii ni imani kama watu wanavyoenda kanisani au msikitini. Uongo kweli?